Upo utoroshaji wa mifugo na mazao yake. Sasa ningependa niseme yafuatayo. Kwanza, wanaofanya biashara ya mifugo na mazao yake wafanye biashara hii kihalali. Wafanyabiashara wanaotorosha mifugo na mazao yake, nataka niwaambie waanze kutafuta biashara nyingine. Hii biashara ya mifugo na mazao yake haiwafai, kwa sababu kama wataendelea kutorosha, tuwatafute mahali popote walipo waweze kushughulikiwa kisheria, kitaratibu na kanuni tulizonazo. Kuna hao watuhumiwa 67 ambao wameonekana kwenye taarifa, majina yao yapo, mahali wanapokaa. Bahati nzuri imeonyesha vizuri, wanafahamika wanakaa wapi. Mimi nitoe wito kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wale wote wanaohusika, hawa watu 67 waanze kukamatwa ikiwezekana leo. Hatuna sababu za kuendelea kuwaspare hawa watu. Katibu Mkuu, tuwasilishe haya majina kokote huko waliko, kwenye mikoa hii waliko, waanze kukamatwa. Tuwezi kuendelea na biashara ya namna hii. Serikali inakosa mapato, wananchi wetu wanapunjwa, kunafanyika vitu vya ajabu ajabu, alafu wenzetu wengine wanajinufaisha wenyewe kibinafsi. Swala la pili, nataka niwaagize watumishi wa wizara pamoja na taasisi za Wizara ya Mifugo na Uvuvi wajiepushe sana na kufanya kazi kwa urasimu usio wa lazima. Urasimu huu ndio unaoleta mambo ya rushwa, ndio unaoleta mambo ya magendo, ndio unaoleta mambo ya kutorosha. Hatuna sababu ya kuwa na mlorongo mrefu ya mtu apate kibali kama ametimiza vigezo vyote. La tatu, nataka nipate orodha ya watumishi wetu wote walio katika minada ya upili, walio katika minada iliyo huko mipakani, kote kule ambako timu imepita. Nipate jina la mtu, cheo chake, umri wake, amekaa kwa muda gani kwenye hilo eneo. Tutafute namna ya kuwasaidia. Lakini wale ambao tutakuta sio waaminifu, wana dalili za ujanja ujanja, hatuna sababu ya kuendelea kubaki nao. Naamini kwenye hayo maeneo mmeweka viongozi. Tupate jina la kiongozi liwe la kwanza na watu wanaomsaidia wafuatie. Tufanye kazi hii wakati tukiwa na nguvu, tukichoka basi tuwaachie wengine. Sio mambo ya kufanya kama ilivyokuwa jana na leo na hata milele. Hiyo haipo. Lingine, tuna mapendekezo taarifa yetu imetupa. Naomba Katibu Mkuu tuyachambue haya mapendekezo, tuyatengenezee nani anahusika. Kama ni kwenye wizara hapa tutaje ni mkurugenzi gani, kama ni taasisi tutaje ni taasisi gani inahusika, kama ni wizara nyingine tutaje wizara inayohusika kwenye hilo pendekezo. Kama ni wizara ya mambo ya ndani, wizara ya TAMISEMI tutaje, halafu tuweke na time frame ya utekelezaji wa hilo pendekezo. Mimi ningependa kuona utekelezaji wa mapendekezo haya tumeufanya, angalau tutathmini inapofika Aprili tarehe 30, tuone tumetekeleza yepi na yepi hatujatekeleza, kwa nini, na pengine kama ni wadau wetu ndio wanatakiwa kutekeleza hayo mapendekezo, basi tutakuwa tunamfuata mmoja hadi mwingine. Siwe na timu ambayo ilienda ikafanya kazi vizuri alafu mapendekezo yake tumeyaweka kwenye kabati. La mwisho, tunafanya kazi kwa karibu sana na TAMISEMI sana. Kwenye minada ya awali ni ya kwao, si ndio? Minada ya upili tunashare wao na sisi. Minada ya mipakani tutashirikiana sana na sekretarieti za mikoa. Kwa hiyo nitoe wito kwa TAMISEMI, sekretarieti za mikoa, mamlaka ya serikali za mitaa, wakurugenzi na kadhalika, kwenye jambo hili tupate ushirikiano wao. Sekta ya mifugo tunataka kuikuza, lakini hatuwezi kuikuza kutoka wizarani. Lazima ikue kuanzia kwenye grassroots, kule chini, kule wafugaji wetu waliko, na wafugaji wetu wako huko kwenye halmashauri zetu, wako huko kwenye sekretarieti za mikoa, wako huko kwa wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wao lazima tushirikiane kwenye swala hili. Sisi na TAMISEMI lazima tufanye kazi kwa karibu sana.
Kwa hiyo tutatafuta namna ambavyo tutamwingeji waziri mwenzangu wa TAMISEMI, lakini pia katibu mkuu wa TAMISEMI, ili tuone ni kwa namna gani tunafanya kazi kwa pamoja kwenye jambo hili ili kuweza kukomesha taratibu na changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye tasnia hii ya mifugo.